Anayedaiwa kupigwa risasi na polisi eneo la Kariobangi Kusini jijini Nairobi inalilia haki ikidai kuhangaishwa na maafisa wa polisi. Aidha, familia ya mwanafunzi huyo wa gredi ya 7 ambaye amelazwa katika hospitali ya Kenyatta sasa anaitaka serikali kugharamia matibabu yake. Violet Auma na uketo wa taarifa hii.
Maisha ya Elvis Muya, mwanafunzi wa gredi ya 7 katika shule ya msingi ya Riverside eneo la Kariobangi Kusini, yamechukua mkondo tofauti baada ya kisa cha siku ya Alhamisi juma lililopita. Mjombake kijana huyo anadai kuwa mpendwa wao alipigwa risasi na polisi bila kukusudia alipokuwa akielekea dukani kununua kitabu.
Walisikia amechukuliwa. Alimpiga risasi na wakamwacha. Hiyo ni live bullet. Imeduka kwa mapacha, imetokea kwa tumbo.
Akizungumza na runinga ya TV47, George Kimani, mjombake mhasiriwa, amesema kuwa polisi walikuwa wanajaribu kuwatawanya vijana waliokuwa wakitaka kuchoma tingatinga kuzuia bomoa bomoa iliyokuwa inaendelezwa iliyolenga majengo yaliyokuwa kando ya mto Nairobi kabla ya kumpiga kijana huyo risasi kimakosa. Hata baada ya tukio hilo, wakazi wanadai kuwa polisi waliondoka huku wasamaria wema wakimkimbiza kijana huyo hospitalini.
Kasuguzwa na mkokoteni, baadaye ndio mama yake alipigwa simu akaambia mtoto wake anasuguzwa na mkokoteni na watu wale wamemchukua wamempeleka Kariobangi hospitali.
Lakini waliniambia walipata akizunguzwa na mkokoteni ati akichangiwa pesa apelekwe hospitali. Kwani askari wako na roho gani ya kupiga mtoto risasi wamuache baada ya kumchukua mpeleke hospitali?
Kama ni hiyo risasi watumie, kuna ile inaitwa rubber bullet, wanashatumia hiyo kushtua watu, lakini kutumia live bullet hiyo ni kitu ya unyama hiyo.
Licha ya kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Kariobangi siku kadhaa zilizopita, familia hiyo inadai kuwa hakuna hatua imechukuliwa, huku wakiitaka serikali kugharamia matibabu ya mwanafunzi huyo.
Hiyo mtoto wetu sioni kama atapata haki. Juu nikienda huko Kariobangi kwa polisi wananisuguza. Wagharamakie hiyo mtoto juu ako hosi saa hii. Hiyo maneno yote wachukulie, wajue watamtoa hosi namna gani juu hiyo bilu jana ilikuwa karibu so mbili, wajue namna gani. Tumbo yote ilikuwa nje. Alikaa ICU siku 3, lakini sasa hii ameanza kurecover.
Kamanda wa polisi katika kituo cha Starehe Fred Abuga amesema kuwa wameanzisha uchunguzi kubaini iwapo majeraha ya mwanafunzi huyo yalisababishwa na risasi au kifaa chenye ncha kali kutoka kwa majumba yaliyokuwa yakibomolewa.
Wale watu wamekaa huko baada muwatoe kwa usalama, mnawatoa na kiunyama mkiwaua. Hiyo sio kibinadamu, hiyo ni kiunyama, na serikali haina uhaki. Juu kama ingekuwa uhaki ingesimamia watu iwaangalie, iwaondoe ama iwaonyeshe mahali wataenda kuliko kuwachanisha kama maungu.
Violet Auma, TV47.
Nayo tume ya